Ya hapa juu. Na kama babako alienda kwa mganga ama alileta waganga, haya majina sasa ya wajukuu, usipong'ang'ana kuyatoa katika disconnection ya yale maagano, hawa hawataoa ama hawataolewa, watakuwa mansolo. Angalia tu, sema unashangaa. Si Biblia inasema kizazi chako cha pili, kizazi chako cha kwanza ni watoto wako, kizazi cha pili sasa, hapo ndipo kuna kindumbwendumbwe. Na ukirudi kwa Biblia unakuta Haran alikufa akawacha babake, ambapo ni kizazi cha Serugi. Serugi kizazi chake cha pili, maana waliitwa majina ya hapa juu, ambapo Biblia ukisoma vizuri unakuta ile ukoo isibaki gera kwa benu mwashiga kusebe kuseba kwa benu mwashiga, hiyo jina inaondolewa. Na ndiposa unakuta kwa maana bado hawajajua hiyo kitu. Hata watu wengi si wataita peke yake. Utaita mtu jina, hayu mtu adelagai, huyu mtu alipotea. Mfaino hiyo na iselagai. Itapotea hivyo hivyo kama haitavunjwa madhabahu. Sio, mnanielewa? Nilikuwa naangalia kwa mtandao juzi, mama mwingine analia sana, lakini nikiangalia nikasema hii ni madhabahu. Huyo mtoto aliwachwa mdogo, akalewa, ndio akakuwa mkubwa, akazaa. Alipozaa huyo naye akaenda, akabaki. Huyo aliyebakia amefika miaka 7, wameenda shule, ameenda. Sasa.